Ni samaki aina ya pomboo. Jina lake linafahamika zaidi kama dolphin. Hana tofauti na wale dolphin ambao kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoka hapa na kwenda kuogelea nao Dubai na kupiga nao picha. Katika hali isiyo ya kawaida, samaki huyu ambaye ni rafiki mkubwa wa binadamu amekutwa amekufa kando kando ya bahari katika fukwe za Kawe Beach. Hata hivyo, haijulikani ni kitu gani ambacho kimesababisha kifo cha samaki huyo. Kamera za Wasafi Habari imewakuta baadhi ya wananchi tayari wakiwa wameshampasua na kutoa watoto. Hii inamaanisha samaki huyo aina ya dolphin alikuwa na watoto tumboni mwake. Tumezungumza na baadhi ya wavuvi ambao wametueleza kushangazwa na baadhi ya watu ambao walifika hapo na kuiba meno ya samaki huyo aina ya dolphin. Wasafi Media bado inaendelea kutafuta mamlaka zinazohusika ili kujua undani wa tukio hilo. Mimi ni Restituta Fiso kutoka Wasafi Media.
Naitwa Zohari Hamisi, shughuli zangu za uvuvi. Huu samaki tulimuona juzi Kwa mkia jana.
Kuamkia jana.
Huu samaki dada, kwa kifupi, jana mimi nilimuona kwenye mazingira ya asubuhi. Yaani nimeona kwenye mazingira ya asubuhi alikuwa ashakufa tayari. Huyo mtoto mdogo huyo watu wamemtoa leo asubuhi hapa, jinsi walivyokuwa wanampasua pasua hapa. Kwa sababu kuna mtu hapa alikuja asubuhi akawa anampasua pasua, ndo akamtoa mtoto huyu.
Sasa walikuwa wanapasua wanatafuta nini?
Labda kuna vitu vingine humo, unajua vitu vingine humo dili kama meno wale wengine watu jana wametoa. Hana meno samaki yule ametolewa tangia jana.
Naitwa Ibrahim Philip Mleke wa hapa Kawe. Mimi mvuvi. Si yule kwa Kiswahili tunaitwa Pomboo, ila kwa jina la wenzetu waliosoma ndo wanaitwa Dolphin. Usiku wa kuamkia jana tumekuja baharini tukakuta yule samaki amepwewa pale.
Amefanyaje?
Amepwewa, yani kupwewa kutoka kwenye maji, ina maana kashindwa maji, kashapata ajali huko juu ndo anakuja huku chini.
Kupewa ndo kufanyaje?
Ina maana hawezi kuogelea tena yeye mwenyewe aondoke. Kiasi kwamba tayari ameshakufa. Sasa samaki yule kutokana na sisi Waswahili tunajua haliwi, kwa sababu katika samaki anayeongoza kuwa na damu nyingi. Yule samaki ana damu nyingi sana. Alafu na sisi wavuvi wa hapa tuna kiumbe yani anayeishi jirani na binadamu. Tunaonaga huyu kumla ni waga yule karibu na binadamu, kwa sababu watu wengi unaona hata kwenye TV mtu pembeni yake kwenye swimming pool ana dolphin.
Kwani dolphin anaishi yuko karibu na binadamu kivipi?
Alafu samaki yule akikukuta labda umepata ajali huko juu, labda maji yamekuzidi, yule anaweza kukubeba na mkia wake mpaka huku chini. Anasaidia binadamu samaki yule.
Kuna mtu alishia kusaidiwa hapa kati ya wavuvi?
Wengi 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 tu waga akikukuta kule juu kule anakupeleka na mkia, anakupeleka na mkia mpaka unafika huku chini, afu yeye anarudi. Ndio maana sisi tukachukulia kwamba samaki huyu anaweza kumsaidia binadamu, hawezi kuliwa. Kwa hiyo kwa mkia jana, kila mvuvi aliyemkuta pale alikuwa anatamaki kwamba samaki mkubwa kama huyu mpaka aje huku, kapatwa na dhoruba gani kwenye maji huku, kwa sababu ukiangalia mle tumboni alikuwa ameburuzika buruzika hivi kama vile alikuwa amepita kwenye mawe. Na bahari ya hapa kwetu hii kumpata samaki kama yule kila mtu lazima anashangaa. Hata wavuvi wa hapa mtu kwenda kumvua samaki kama yule, na hata ukamkuta huko juu huwezi hata kumtegea mtego, kwa sababu unajua huyu haliwi. Sasa kila mtu ikawa ni kushangaa na kushangaa tu kwamba samaki huyu kafika fikaje huku. Kama unavyojua Wabongo na Waswahili, kila mtu ana elimu yake. Sisi wavuvi tunajua samaki yule haliwi tu basi. Ila mwingine mwenye elimu yake anakuja anajua hiki kinafaa kwa hiki hiki. Ila sasa sisi wengine hata ukisema tumchukue tutaenda kumuuza wapi? Hata hayo meno.
Kwa unahisi meno yale yatakuwa amechukua kwa ajili ya nini? Mambo ya kishirikina au mambo gani?
Unaweza ukaona huenda ni mambo ya kishirikina, au kila mtu mwenye tamaa zake za maisha, njaa, anajua labda haya meno naenda kwenda kuuza sehemu, au mtu mwingine anaweza akachukua kitu akakiweka tu. Hajui hata maana yake, ila anajua tu hiki kinaweza kikafaa. Labda anajua anaweza kakaa ndani akajua siku ya siku atasikia meno yale yanatafutwa akauza. Umeona? Ndio kwamba kwambia kila mtu ana imani zake. Ila sisi tunajua bwana yule samaki haliwi. Hata tukimkuta sasa utampeleka wapi kwanza? Hayo meno kwanza utaenda kuuza wapi? Kila mtu najua anaishi kwa imani zake. Na kutoka jana alivyokuwa yule samaki amekufa, watu walikuwa wanaongea ongea sana. Kama unavyojua sisi wa Tanzania.